Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Rayvanny Vanny Boy, Rayvanny Vanny Boy. Bwana Rayvanny naye ameweza kuona kitendo ambacho kilitokea siku ya jana, tukio moja safi, tukio moja la kutisha. Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kumaliza tofauti zao kwa kusalimiana, kupeana mikono, kufurahi pamoja. Kiukweli hilo jambo limefurahisha watu wengi, watu wengi, watu wengi sana. Kila mmoja anaona hivyo ndivyo ambavyo inatakiwa binadamu kuishi, sio kuishi kwa magomvi, kuishi kwa chuki, kuishi kwa nini, roho mbaya haitakiwi bwana, au sio? Kwa hiyo Rayvanny baada ya kuona hilo tukio ameposti pia kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story. By the way, hii ni taarifa ambayo ilitolewa na Millard Ayo, ndo aliyoiposti, ambapo Millard Ayo alisema kwamba Diamond na Harmonize wasalimiana Ikulu. Ameposti hiyo taarifa alafu anakuja na kuweka emoji za moto akiwa amefurahi kweli kweli, kuona hawa mabrothers wamepatana, hawa mabrothers wamesalimiana na kuzungumza kwa pamoja na kuongea safi. Yakaja akasema Rayvanny amefurahi sana kitendo cha Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kupatana. Yakaja akasema kwamba huu bonge moja la mtego, bomu litakalolipuka hapo sijui. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Yakaja akasema pia kwamba kama unaamini kwa hiyo picha Rayvanny kafanana jamani. Yakaja akasema pia kwamba wao wote bila Harmonize wasingelikuwa hapo. Huyu akaja akasema kwamba we bado umelala, amka. Anasema kwamba au umepata smartphone mwaka 2020 nini? Yakaja akasema pia kwamba hawajapata bwana. Ana maana gani? Kwamba hawajapata bwana. Yakaja akasema kwani ni mzuko afutari ama ni njaa? Yakaja akasema pia kwamba safi chui yupo mstari wa mbele kabisa. Yakaja akasema kwamba siku tutalala tutaamka utasikia Diamond Platnumz na Kibu ametoa kolabo yao yao. Yakaja akasema pia kwamba itakuwa vizuri darling. Anasema kwamba Mungu awapatanishe. Yakaja akasema kwamba Mondi mtu sana isee, kama aliweza kumsamea Ommy Dimpoz huyu dogo ni nani asiweze kumsamehe. Yakaja akasema sasa Konde makosa yake ni yapi jamani? Yakaja akasema pia kwamba Insta ni yao leo, kwa sababu kwamba Rayvanny kasuka kitunguu saumu. Yakaja akasema kwamba sio Rayvanny tu, hata mimi nimefurahi sana, nimefurahi vilivyo kupatana. Kwa sababu kwamba Rayvanny always my favorite, aweki chuki. Kwa sababu kwamba anaenda YouTube kuona video za Rayvanny zote. Yakaja akasema mpaka nimecheka yes, siku moja tu asa kwamba siku moja tu kila unakopita story ni moja tu. Yakaja akasema pia kwamba wema huishi milele kwenye moyo. Kwa sababu kwamba sasa hivi ni muda wa kupeleka muziki wa Tanzania mbele, sio kushindana wao kwa wao. Yakaja akasema pia kwamba atoe remix basi, kwa sababu kwamba hicho ni kipini kwenye pua ya Rayvanny ama ni nini? Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba hawakawii kutoa remix ya huo mkono. Yakaja akasema alikuwa anasubiria wapatane alafu watoe korabo wote watatu. Ngine pia akaja akasema mnafiki huyu kaka. Yakaja akasema kwamba hata mimi nimefurahi sana. Yakaja akasema pia kwamba bora na bado naona vitu live. Nyie bora kulala njaa ila sio kukosa bando. Kwa sababu kwamba Diamond ni content toka juzi ana trendi. Kwa sababu kwamba unalala unaamka tu unakuta mkono haupo. Yakaja akasema pia kwamba wapambane hivyo hivyo hadi watoe nyimbo. Wanagombania nini kwanza labda. Yakaja akasema kwamba kwani wamepatana jamani au walikuwa wanasalimiana tu? Maana mimi sijaelewa. Kwamba wamepatana au walikuwa wanasalimiana tu. Unaona bwana. Ndio mimi naweza nikasema ndio maana mimi pia nikaweza kusema kwamba inawezekana wasipatane, lakini ile kusalimiana tu ni mwanzo mzuri na kuonesha dalili nzuri kwamba bwana hawa watu bwana hata kama wasipopatana leo kuna siku watayamaliza matofauti yao. Mwingine pia akaja akasema nimependa kwa sababu mimi ni timu Konde lakini pia ni timu Mondi. Yakaja akasema hakika nimependa pia kwa sababu kwamba asiyefaa akafaa mtu siye nyau, kwamba asiyefaa akafaa mtu siye nyau, kwa sauti ya Doto Magali. Kwa sababu kwamba mi muje ni waunganishe tu na product zangu za kwamba ndo mtafurahi. Anyway, anasema kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni jambo la heri kwao, kwa sababu kwamba nilitamani sana hii siku.
Yakaja akasema isee, kwa sababu kwamba baada ya Ramadhani waachie kolabo, kwa sababu kwamba mbona kama Konde mnamwediti, kwa sababu kwamba sijapenda kabisa, kwa sababu kwamba nakubali Mondi Konde safi sana, kwa sababu kwamba mashallah Mwenyezi Mungu awatunze. Okay, huyo mwingine pia akaja akasema kwamba jambo zuri na laheri. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli nimefurahi sana kuwaona wakiwa pamoja. Mwingine pia akaja akasema kama unapenda korabo ya Mondi na Konde like hapa. Huyo akaja akasema pia kwamba Mungu amepatanisha Diamond na Harmonize, bado Alikiba na Diamond. Yakaja akasema kabisa brother, umeongea pointi sana. Kwa Alikiba na Diamond hapo kasheshe. Alikiba ni mgumu sana. Diamond Platnumz waga ni mtu ambaye anaonesha yeye yuko tayari muda wowote saa yote wayamalize wasameheane, lakini Alikiba ni mtu ambaye kidogo du ni hatari, ana moyo fulani hivi mgumu. Kwa upande wangu mimi naona hivyo. Yakaja akasema pia kwamba nimefurahi mwenyewe, anasema likes zangu hapa kwa sababu kwamba siali anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Platnumz kiukweli umefanya jambo la maana sana kumsamehe mdogo wako. Yakaja akasema tutaweka wapi sura zetu jamani nyoo. Yakaja akasema umenichekesha na Ramadhani hii tumeumbuka walai, sirudi tena kushadadia ugomvi wa Simba na Tembo. Unaona bwana. So Yava anasema na Ramadhani hii jamani ni fulu kumbuka, ni fulu maumbuko. Yakaja akasema kwamba haya mnaoangalia mnaoangalia ushabiki where are you? Kwa sababu kwamba da noma sana isee, ndo tunataka kuona upendo utawale. Yakaja akasema nimefurahi mwenyewe, likes zangu hapa. Kwa sababu kwamba Bongo mnapenda watu kuwa na maugomvi sana, anasema si ndio? Yakaja akasema kwamba nipe tena mkono, tuzidi kushindana. Leo wamepatana, Mungu ni mwema.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.